Nafasi siku ya jana kusikiliza Double XL, tulimdropisha AT kwa ajili ya interview, na kama pia ulisikiliza, kuna maswali mengi ambayo huenda ulitamani kuyauliza, lakini muda ukawa umesepa. Unajua zile muda sio rafiki wa binadamu na vitu kama hivyo. Sasa kwa niaba yako tumeamua kumdropisha AT kupitia 255, na kama ulisikiliza interview ya AT vizuri siku ya jana, alisema kwamba Alikiba ni pure artist na Diamond ni entertainer tu, na akasema kuwa Diamond anaimba masquare, kitu ambacho mtu yoyote yule anaweza kufanya na vitu kama hivyo, na akasema kwamba Alikiba ni msanii wa kweli, ametulia, anafanya muziki wake na vitu kama hivyo. Hayo yalikuwa ni maneno ya AT jana kupitia Double XL. As kama Cows kupitia 255 nimeamua kumuuliza kati ya aina hizo za muziki ambazo amezitaja, ye mwenyewe AT anafanya muziki wa aina gani? Jibu lake ni ile hapa kupitia 255.
Mimi ni msanii ambaye kwanza staili yangu, kwanza niwaambie watu uimbaji wangu sana napenda kuimba Kiajemi. Kiajemi ni uimbaji fulani hivi kama una ladha ya Kiarabu kwa mbali lakini haupo. Umeshanielewa? Naweza kusema mimi pia ni msanii muda mwingine najikuta kwamba nakuwa kama entertain lakini sio sana, lakini mimi mara nyingi ni official. Unajua hivi vimbwanga mbwanga vimetokea baada ya ma social network yalivyokuja. Mimi nimeanza mziki kabla hizo Instagram nipigie, nilikuwa niko official tu. Sina tatizo na mtu aina yoyote. Na watu wengi sana hawawezi kunisoma, ndio maana hata wewe umeniuliza swali zuri kwamba niko wapi. Mimi ni official artist, ni msanii ambaye naweza kuimba bayati, lakini mara nyingi sana naimba njia za Kiajemi kwa sababu ya kuonesha utofauti na watu wengine. Mziki unajua ni burudani. Sasa burudani yako unapokuwa unaitoa, itoe kwenye njia ambayo watu watakufanya kwamba kuonekana huyu ni mpya. Kwa sababu kuku mweusi ukimweka kwenye kuku weupe wengi, yani yule mweusi ndo anaonekana mwanzo. Kwa hiyo hiyo ndo moja ambayo mimi natumia kwenye mziki. Ndio maana ukisikiza nyimbo zangu mimi zote hazifanani. Unaweza ukataka kucompare kwamba huku mbona kaimba hivi, hivi kaimba hivi. Hata watu wengine wanafikiri zile nyimbo za miduara, wanafikiri kama ni njia zile ambazo watu wanaimba kwenye tarabu, ni tofauti kabisa. Ila kwa sababu mpaka uwe ni mjuaji wa vitu. Mimi nimepita madrasa na mwalimu wangu bahati nzuri alionisomesha masuala ya muziki alikuwa ni Misri, mambo ya sauti na vitu vingine, na mwalimu wangu mwingine amenifundisha ambaye anatoka Uingereza. Kwa hiyo nimepata kote kote. Kwa hiyo najaribu sometime kutumia kuingiza huku na huku, ndio maana watu wanapata flavor tofauti kutoka kwangu. Umeelewa? Yeah.